Kanisa la GAC Lango la Uzima Mbezi Maramba Mawili linakuletea tukio kubwa la kihistoria litakalofanyika tarehe 1 Januari 2026 katika viwanja vya kanisa la GAC Lango la Uzima. Ni tukio la kipekee la Anza Mwaka na Bwana, ambapo Mungu atatenda makuu kama alivyofanya katika ukombozi wa siku yako ya kuzaliwa. Kilichonyang'anywa kitarudishwa, kilichopotea kitarejeshwa. Kutakuwa na shuhuda nyingi zenye kujenga, uponyaji wa magonjwa sugu yaliyowatesa watu kwa muda mrefu, na ukombozi na kufunguliwa.
Mchungaji aliponigusa tu vitu vyote vikawa kama vimeteremka, vimevunja vunja hii miguu, sijui ni kitu sukari, nilikuwa naumwa pressure, ganzi, nilikuwa naumwa fangasi, nilikuwa naumwa pressure ya macho, mpaka nikapelekwa kwenda nani huko Moshi huko, nikaenda kumenywa.
Ukaenda kumenywa macho.
Mpaka nimenya macho mchungaji.
Si jamani mama. Wanakumenya macho yako bila sababu tu, wanakumenya menya tu.
Lakini sasa baba naona uponyaji mahali hapa.
Si.
Kwa hiyo nimeona sijui kama kitu gani chapu mara moja nilishangaa.
Wanakumenya macho yako bila sababu tu, wanakumenya menya tu.
Lakini sasa baba naona uponyaji mahali hapa.
Si.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na imekutesa miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Piga Yesu makofi atendaye maajabu. Yaani mama anatoka mwepesi hajawahi tokea. Mpigie Yesu ndio makofi. Ama mtembea sasa hivi. Unajua sasa hivi tunakimbia kabisa eh. Unajua tunachozungumzia hapa. Mama sawa.
Lakini kuanzia jana, yani mpaka nimekuja kwa miguu iko vizuri, pingili ziko vizuri.
Umepona.
Nimepona.
Uliko huwezi kuinama ama kuchuchuma sasa hivi. Simama. Chuchumaa. Simama. Piga Yesu makofi.
Nimekuja kumdhalilisha shetani kwa matendo makuu anayofanya nyumbani kwetu. Baba yangu alikuwa kipofu, alikuwa haoni macho. Amezunguka kwa waganga, hospitali ya kupona. Kila anapokuja hapa kanisani nyumbani anaendelea kufunguliwa, baba yangu anaona.
Mtumishi wa Mungu Evangelist Gad Ahazi atahudumu na anasema
Hii ya kurejesha vitu vyako vilivyomezwa na nguvu za kuzimu. Atawatoa leo katika mito alikokumeza. Kila nguvu iliyokumeza leo inakutapika. Kila nguvu ya kichawi iliyokumeza inakutapika. Kila nguvu iliyokumeza leo inakutapika. Kila uchawi uliokumeza inakutapika. Kila nguvu ya kuzimu inakutapika. Ndio maana alikuwa amekufanya kwamba uone ugumu ugumu, sababu alikumeza. Ulikuwa huoni mlango kwa sababu amekumeza. Ulikuwa huoni mlango wa ushindi kwa sababu alikumeza. Leo wanapokutapika utaanza kuona ushindi. Wanapokutapika utaona kuinuliwa. Wanapokutapika utaona uzima. Kufa tena. Wanapokutapika utaona uponyaji. Sema leo. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen, amen. Sema amen, amen. Bwana Mungu amenipa nguvu ya ajabu. Nasema matumba kuzimu yaliyomeza, Bwana sema na kutapika leo. Watatapika leo. Walimeza nyota yako wanatapika. Walimeza uzao wako wanatapika. Walimeza kazi yako wanatapika. Walimeza kibali chako wanatapika.
Walimeza hatua zako wanatapika. Walimeza kibali chako wanatapika. Walimeza kibali chako wanatapika. Walimeza biashara yako wanatapika. Sema meno utapikwe. Sema meno utapikwe. Sema meno utapikwe. Sema meno utapikwe.
Usiogope, siku hii ni zamu yako, na kwa watesi wako huu ndio mwisho wao. Waimbaji na vikundi mbalimbali watakuwepo wakiongozwa na Baraka Mbia.
Lakini mimi na wewe tumeipata neema ya kuwa hivi tulivyo, ni kwa neema ya Mungu. Ni Mungu tu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tu haleluya. Yote tulivyo navyo ni Mungu tu, ni Mungu, ni Mungu, yeye amefanya, ni Mungu tu, haleluya. Si kwa akili zetu, ni Mungu tu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tu amenifikisha. Ndoa ulio nayo ni Mungu tu, yeye ni Mungu, ni Mungu, mali ulizo nazo ni Mungu tu, haleluya.
Kwa wale walio mbali, usikose baraka. Fuatilia tukio hili mbashara kupitia Facebook na YouTube kwa jina la GAC Lango la Uzima. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana. Huduma zote za kiroho na kimwili zitatolewa bure kabisa. Njoo na sadaka yako ya shukrani kumshukuru Mungu kwa kukuvusha salama. Pia siku ya Jumatano kutakuwa na mkesha wa ukombozi na kuvuka mwaka na Bwana utakaoanza mida ya saa 6 kamili usiku katika viwanja vya kanisa la GAC Kontena Maramba Mawili. Mawasiliano zaidi piga simu namba 0716605584. Njoo uanze mwaka na Bwana, wote mnakaribishwa.